Letea ndoto, nilimwona alikuja kwangu. Alipokuja kwangu akanielezea, akasema, akaniambia, "Peris, kwa nini watu wanakuja kwa nyumba na unawaambia stori yangu kunihusu?" Nikamwambia ni sikujua, singeweza kuongea juu ilikuwa ndoto. Akaniambia, akaanza kunichapa, akanichapa, akanichapa, akanichapa. After hapo nilishukania kama niko nje, na nje kulikuwa na mwanaume mwingine vile nilikuwa natembea na yeye. Huyo mwanaume alikuwa anaongea na Kiluhya akisema, "Kwa nini Josephine dada yako anasema mwili yake mchukue mwili mpeleke nyumbani, asijaribu kuzikwa mahali popote." After hapo alinipeleka hadi kwa shimo na akaniambia, "Dadangu naishi mimi nakaa hapa."
Kwa baridi, mkuje mnichukue, niko kwa maji. Nikaamka sasa kufikia Thursday tena akakuja akasema, dadangu, mbona mmeniacha kwa baridi? Mimi mnajua nakaa kwa maji na nimedungwa visu kwa mapaja na kwa shingo. Muulize dadangu, hiyo mto mahali niko, hiyo mto iko na takataka, hiyo mahali niko, munikujie pale.
Alinionyesha nilikuwa nimesimama kwa mlima na akanionyesha dadangu mimi nakaa pale, na kulikuwa na circle fulani ya wanaume karibu watano iko wameweka circle hapo mahali chini. Wakaniambia, "Hapo unaona pale pale wanaume wako hapo, hivyo ndo nakaa." Sasa after hapo mimi kugeuka hivi nikapata kama hayu.